Ajali mbaya sana imetokea leo tarehe 8 ya mwezi wa 4 2023 katika maeneo ya barabara ya Mwali kuelekea Nyachenda. Vijiji hivyo vinapatikana katika kata ya Nyachenda wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma, ambapo gari dogo aina ya Noah limeteketea kwa moto. Chanzo cha ajali hiyo bado hakijafahamika baada ya dereva wa gari hilo kutokomea porini. Ndani ya gari hilo yasemekana lilikuwa limebeba mzigo wa mahindi na abiria waliokuwa wanaelekea kuuza mzigo huo katika kijiji cha Nyachenda. Na katika ajali hiyo yasemekana hakuna mtu aliyejeruhika, pia mzigo uliweza kuokolewa. Baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo wameweza kusimulia haya.
Jinsi ilivyokuwa, lakini ilikuwa kijiweni, nikiwa tu pale nikasikia kwamba kuna gari imeungua na aliyepigiwa simu ni Stefano Tito. Basi wakawa wamekimbia kuja kushuhudia tukio lililotukia mahali hapa, barabara ya kuja huku Mwali, ndio wakakimbia, na mimi nikaona nikimbie, nikachukua basikeli langu nikaja kuona, nikakuta kweli gari linaungua na limeungua hivi unavyoliona.
Lakini walikuwa wanasema kwamba chanzo cha ajali labda ni nini? Wewe jinsi ambavyo umesikia kwamba chanzo cha ajali ni nini?
Chanzo cha ajali sikupata kwa uhakika kwamba chanzo kimetokea kwa sababu gani, isipokuwa tu nadhani ilikuwa tu sababu labda za kishoti, labda shoti inawezekana. Tunabunia hivyo kwamba ilikuwa ni shoti kwa sababu dereva alikimbia, ndiye angekuwa na maelezo kamili.
Lakini ni habari za abiria waliokuwemo ndani ya gari hili nao imekuwa kuwaje? Labda mpaka sasa wako wapi? Maana tunaona kabisa kwamba ndani ya gari hakuna tena abiria ambao wako mahali hapa na gari liko peke yake. Lakini je, unaweza kutuelezeaje juu ya abiria, labda utakuwa wewe unasikia kwamba walienda wapi?
Juu ya abiria waliokuwemo, kumbe walikuwemo kiasi, maana lilitokea Kasulu kaenda Mwali, alafu baadaye baada ya kutoka Mwali ina maana alikuwa na abiria wa kutosha. Hatujajua vizuri kwamba walikuwemo wa kutosha, lakini kama alikuwemo dereva na konda wake, lakini na wengine wachache. Sasa baada ya tukio wote walisambaa, hakuna abiria, hakuna nani, wote walikimbia.
Na tunaona kabisa ndani ya gari hakuna hata mzigo hata mmoja, gari iliyoungua. Na je, upande wa mizigo labda imeokolewa au imekuwaje? Labda unaweza kutuelezeaje?
Yaani lile la kuokoka mizigo wala hata sijui, isipokuwa tu kuna kifurushi fulani cha mahindi ndicho kilikuwemo, hicho ndicho tumeona kimeungua, lakini kwa wastani abiria hawakuwemo wengi. Ina maana kutaka kupata chanzo kabisa na nini ni kumpata dereva au konda au mara nyingine mtu wa hapa karibu.
Yaani mimi kitu nilichokiona, nimesikia ajali, watu wanapiga kelele kwamba gari limeungua, gari limeungua. Mimi nilikuwa nyumbani, nikakimbia kukimbia, nikakuta watu wanachimba chimba udongo wanamwagilia kwenye gari, wengine wanatoa mizigo kwenye gari wanaweka pembeni.
Unaweza kutuelezea labda abiria watakuwa wameenda wapi waliokuwa ndani ya gari hilo?
Kwa kweli upande wa abiria nimekuta wameshachomoka wote kwenye gari, hakuna mtu ambaye alikuwa kwenye gari. Nasikia wamepitia kwenye dirisha wakati wa kutoka nje.
Okay, kwa hiyo unataka kutuelezea kwamba abiria wote waliokuwa ndani ya gari hilo wamepona na wala hakuna majeruhi ya aina yote ile yaliyotokea ndani ya gari hilo?
Hapana, kwa kweli sikuona mwenye ajali yoyote ile, sikuona mwenye jeraha lolote lile.
Je, na mizigo iliyokuwa ndani ya gari labda itakuwa imeenda wapi au itakuwa imeteketea ndani ya gari hilo?
Hamna, yani mizigo, upande wa mizigo imetolewa nje. Kwa upande wangu nimeona imebebwa na pikipiki imepelekwa.
Ajali ilivyokuwa inatokea sikuwepo, japokuwa nimekuta imetokea. Nilipofika tu hapa nisikia wanadai kwamba gari ilikuwa inapita, madereva wakaona moshi ndani ya gari. Walivyoona moshi umezidi, akawa ametoka nje ya barabara. Baada ya hapo akawa anafungua milango haifunguki, wakapita madirishani. Then wakapakua mizigo iliyokuwemo, maana kwa wanadai kwamba kulikuwa kuna gunia kama 7 hivi za mahindi. Wakapakua, ile muda wanapakua wamemaliza tu gari ikaungua yote.
Okay, kwani gari hili lilikuwa linatoka wapi na kuelekea wapi labda?
Gari ilikuwa imetokea kijiji cha Mwali inaelekea Nyachenda kuuza mahindi.
Na je, labda dereva naye imekuwa kuwaje?
Mimi kipindi nafika nimekuta dereva ashatoka. Kwa hiyo sikujua dereva alikuwa ni nani na ameenda wapi.
Na upande wa abiria labda mpaka sasa abiria labda wamekimbilia wapi au kuna majeruhi yaliyotokea ndani ya gari hilo?
Kuhusu majeruhi sijasikia, maana nichelewa kidogo, lakini walikuwa wanadai walikuwemo abiria, walikuwemo dereva mmoja na nadhani walikuwa wapakiaji na wapakuaji watatu tu, dereva na wengine wawili.
Toka barabara ya Mwali ulikuwa naye Damiano Danieli wa Dambuka TV.